Tume ya Kitaifa kuhusu Jinsia na Usawa imeanza kampeni ya kukomesha unyanyasaji wa kijinsia nchini na zaidi ya katika kaunti kama vile Migori ambazo bado zina visa vingi vya unyanyasaji. Kulingana na takwimu za mwaka wa 2022, kaunti ya Migori ni miongoni mwa kaunti zilizoko na kiwango cha juu cha unyanyasaji cha asilimia 51. Naibu mwenyekiti wa tume hiyo Thomas Koyier akisema takwimu katika kaunti ya Migori zinatia wasiwasi.
Mission in itself, as well as the county government and the national government, through the campaign and the engagement of the people and people coming up to offer strategies on how to change the norms of the society, and also to help, for example, the issue of engaging the male to champion the issue of how we can be able to tackle the gender-based violence by using them to be the champions to help us transform, change our attitude so that this crisis can be dealt up with in our country.
Once you've done, FGM has been done, the ladies are forced to go for early marriages. When a young girl is forced for an early marriage, this young girl do not know how to take care of a family. This young girl may not know even how to, even giving birth is a problem. This young girl may not know how to get money. So in the family, they become so angry. The men become so angry that their only consolation is beating the wife.